Jijini Nairobi, Adamson Bungei ametangaza kuwa maandamano ya Azimio la Umoja One Kenya ni haramu. Akihutubia wanahabari Jumapili, Bungei amesema maandamano hayo hayataruhusiwa kwa vile hayafiki kizingiti cha notisi yake. Kauli hiyo inafuatia mkutano wa makamanda wa polisi ulioitishwa Jumamosi na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome katika ofisi zake katika jumba la Jogoo. Kiini cha mkutano huo kilitajwa kuwa ni kutafuta mbinu mbadala za kuzima na kulemaza maandamano ya Odinga ambayo yanatarajiwa kuanza Jumatatu hapo kesho kote nchini.
Put it very clear. As much as you are allowed to do all those underlined, the Public Order Act 2012, Section 5, Subsection 2, provides that any person intending to convene any meeting or a public procession shall notify the regulating officer of such intent at least 3 days, but not more than 14 days before the proposed date of the public meeting or procession. I want you to take note of that. You are supposed to notify police in 3 days so that they are aware of what is your intent. That is by mentioning the place, time, and the intention of your procession, picketing, or whatever the exercise mentioned hereby. Therefore, any person that will participate in the planned demonstration is notified to do so peacefully as guided by the Constitution of Kenya and any other supporting legal framework. If you fall under the stipulated regulation, as I've mentioned, then you're allowed. Then you're allowed. We wish to assure all Kenyans, we wish to assure all Kenyans and persons of goodwill within the city of Nairobi that we have taken appropriate security measures to ensure public safety and freedom of movement to all Kenyans.
Na tukisalia kwenye maswala